The only man from Kasipul anayeongozwa na kijana mdogo rika yangu ejimeto wangu anaitwa Boyd Were, mpangaji kazi wa Kasipul. The whole of this Republic of Kenya, nimekuja kugundua kuna Egyptians si Kenya. The only Egyptians we have ni hawa Mrima, lakini si wabaya. Hao Egyptians are the best people to stay with. Shida ni kila uchaguzi wamejaa ngori ya Farao. Na in this Republic of Kenya nimekuja kugundua ni hawa Farao ndo wanaharibu amani ya hii Kenya. Na hawa Farao kila mwaka kuna Farao Kenya mzima, na hawa wanatoka hapa Mlima.
Farao akina nani? Kabisa. Ah, Farao.
Hawa Farao raundi hii nimekuja kugundua yule Farao kubwa yule amebaki kuongoza the Egyptians pale juu ni hawa inaitwa Gachagua.
Hey. Ni Farao Gachagua.
Gachagua, kuanzia leo wewe ni Gachagua Farao.
Farao.
Na ile kitu nimekuja kugundua ni kwamba huyu Gachagua Farao, yeye kila siku Farao, ukisoma Biblia hawakuwa wanataka uzuri mazuri kwa watu wa Israeli.
Farao. Eh? Kabisa. Huyo Farao tu.
And the Israelites nimekuja kugundua ni we the Luos, the Nilotes.
Eh? Kabisa koni.
These Nilotes, they are the real Israelites who have fought consistently for the well-being of the Republic of Kenya.
Hawa walikuwa Farao, watu wa mlima.
Na this time round, Mungu amewaonekania.
Kabisa.
Ile vita wamepigania kutoka kule Egypt kuingia Misri kupitia Raila Amolo Odinga imeenda through.
Hey. Hey. Washiriki. Kabisa.
Mahali Raila alikufa, vile Musa alikufa kule, ndo hii alikufa akionyesha kila mtu kana ndo ile State House, akabeba kila mtu akapepa akaweka pale kwa mto, na kuanzia then hadi leo I'm very happy that as Kenya maendeleo iko kila mahali, na yule Farao tuko nayo ni huyu Gachagua, lazima aende nyumbani asubuhi.
Eh. Nyisgi. Kabisa. Alituacha hapo. Washiriki. Eh. Hey. Tuko na Oburu. Hey. Farao.
Ile siku Farao atakufa, Kenya itaendelea zaidi.
Washiriki. Kabisa.
Hata yule alikuwa amejaa ngori ya mwili inakaa kama tangi tangi ya tinga, alipigwa tu na mawe moja na Daudi, alienda.
Washiriki. Hey. Yono Goliath.
Sasa wewe ni Goliath.
Ya.
Number 2, Babu Owino.
Eh. Hey.
Nasikia kuna huyu kijana Sifuna, watu wake wanajaribu kukuonyesha madharau, wanakuja Homa Bay, watanipata kama kijana mkuu wa Gladys Wanga Homa Bay, nikibeba mawe 10 na natangaza rasmi,
Washiriki. Nakimbia. Hey. Kiwa na mawe. Washiriki. Pamoja na rungu.
hakuna mahali Mluya ataenda bila Mjaluo, kwa sababu Mjaluo ndo the real Israelite.
Kabisa.
Na ukijaribu kupeleka Mjaluo mbio, hata wewe unaanguka.
Hey. Wabiro lunyi.
Sasa Sifuna, lazima ukuje publicly uombe Mjaluo msamaha.
Hey. Utatoa yungo ya Raila.
Ukisaomba msamaha, enda utoe hiyo t-shirt.
Wachiriki. Ya Raila.
Ulipewa pesa pale, enda utoe hiyo t-shirt utafute suti.
Winnie Manomi. Wachiriki.
Kuanzia leo tumekasirika na huyo amekuja kijita komando.
Hiyo nguo Winnie atachukua.
Wewe ni komando, unajua mahali babu alitoka?
Wachiriki.
Si ati hatutaki babu. Babu ni kijana wetu, na ukijaribu kuguza babu utatupata.
Umjaluo mwenzetu. Hapa.
Sisi ndio Simba, hatutakubali.
Hapa hapa tu. Hatukubali.
Sisi ndio Simba.
Ndio hivyo.
Babu, wewe ni mtu wetu, na rais 2032 ni wewe, hakuna mtu atakutoa, na tunakungoja.
Hey. Kama hata kama tuko tutoa. Hey. Hey.
Ikifika 2032 toka gavana, ingia rais bwana, tuko na wewe sasa.
Hey. Wacha unakimbia.
Nikiteremka chini, nikienda kule chini, nimekuja kugundua tangu hawa watu wa Egypt waingie Linda Wananchi, wakatuma Pauline Njoroge akaingia kule
Bila babu tabu. Hey. Wacha. Eh, naam. Eh. Eh. Huyo unaitwa aje?
Natembeya akaenda akakutana na Mbuta Likaso.
Wachinegi.
After kukutana na koti kubwa, wakaenda wakatengeneza kikao yao, wakatuma yule gavana nani Dalila akaenda pale.
Eh. Naam. Huyo alikuwa Dalila. Eh.
Sasa hiyo wameanza kubomoa ile Linda Wananchi yetu.
Atu anakuja na Pauline Njoroge Dalila.
Sisi tulicheza double chance bwana, msicheze na sisi. Tulisema Oburu ingia State House, Babu na Sifuna ingia pande ile, na hata huko msipopea Sifuna kingpin mtatujua.
Eh. Hivi. Wachinegi. Double chance. Yes.
Lazima kuwe rais pande hiyo, Ruto kuwe rais pande hii, tucheze zote, mwenye atawini hivyo tumeenda.
Wachinegi. Yes. Kuguza Pauline.